Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza ndugu zangu, nizidi kukaribisheni katika chaneli yetu ya Jureej Mo Ruhaniyyaat kuweza kupata vipindi vyetu kemkem na darasa mbalimbali zinazotokana katika tiba. Kikubwa ni kushukuruni kwa umoja wenu, lakini na mapenzi yenu. Kwa hivyo inshallah nikuombeni tuzidi kusubscribe, kushare na kucomment, yani kuteremsha ujumbe chini ya video yetu. Lakini pia usisahau kunifuata katika WhatsApp ili tuweze kuelekezana, na inshallah mambo kila kitu kitakuwa sawa. Na alhamdulillah wengi wanatupigia simu, mashallah masomo yanafanya kazi na watu wanazidi kumiminisha shukurani zao za dhati kabisa. Mimi tu niseme kwamba tumejitolea kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo basi ushirikiano wenu ni kitu muhimu, na wallahi Allah ni shahidi juu ya hili. Basi leo tutaishi na tarasimu ya kuondosha mabalaa, mikosi, nuksi. Kuna wengine washapigwa manuksi sana, kusafisha mwili wako kuwa katika hali nzuri, nyota yako alhamdulillah iweze kuwa vizuri kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika tarasimu hii ni tarasimu ya ajabu kabisa, ni tarasimu yenye nguvu za ajabu. Kwanza kabisa nitoe tambihi niseme ya kwamba elimu hii ni elimu upanga na msimeno mkali kabisa, sio elimu ya kuchezea. Ukihitaji kufanya jambo, kaa chini, fanya jambo kiusawasawa, kuwa na ikhlas, kuwa na nia, kuwa ni mwenye kuamini unachokifanya, kuwa ni mwenye kutarajia na kuwa na imani kwamba unachokifanya basi ni chenye kutiki na ni chenye kuwa na nguvu. Kwa hakika utaona ajabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa niingie moja kwa moja katika somo letu. Utaichora tarasimu hii kwa wino mwekundu, yani tumia zafarani. Andika saa ya Atarid, fanya siku ya Jumatano saa 1 asubuhi. Kikosa saa 1 asubuhi, fanya saa 8 mchana. Utaiandika tarasimu hii kwa wino mwekundu, kisha andika alam nasharaha pembezoni mwake. Alam nasharaha utaiandika mara tatu pembezoni mwa tarasimu hii. Na alam nasharaha hii huwezi kuandiki yote, utaandika kuanzia alam nashraha laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra. Unaishia ya hiyo hapo. Kisha ukishamaliza unaisomea surati Yasini mara tatu. Soma surati Yasini mara tatu huku ukiwa unaifukisha ubani maka. Kisha utasoma na Ayatul Kursi mara 7. Soma surati Fatiha mara 7. Qul huwallahu ahad mara 7. Qul a'udhu birabbil falaq mara 7. Qul a'udhu birabbin nas mara 7. Unasoma na inna anzalnahu fi lailatul qadri mara 7. Kisha utakuwa ni mwenye kuitumia dua yako hii na tarasimu hii. Matumizi yake utakuwa ni mwenye kutumia kwa kunywa kwa muda wa siku 7, lakini na kuoga kwa muda wa siku 7. Hii hakika hapo itaondoa vitu vitatu au vinne muhimu sana. Kwanza itaondoa mabalaa kwa uwezo wa Allah, kwa idhini ya Allah, mikosi, nuksi, mitihani, yani vitu kama hivyo. Kama kuna uchafu ambao katika mwili wako, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, uchafu huo utatoka, kisha utakuwa safi kabisa, yani mwili wako utasafika. Lakini pia na maradhi, kama mtu una asili ya maradhi ambayo yanakusumbua pia yatatoka na yatatibika kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nguvu na kwa siri ya tarasimu hii. Hii tarasimu ni ya ajabu sana sana sana, sio kidogo. Wallahi itumie, na ukitumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaona mafanikio makubwa sana tu, utaona mafanikio makubwa. Unaweza ukajaribu kisha ukaona. Kwa leo hii ndio somo letu fupi sana, lakini somo ambalo nimelielezea kwa ufasaha wa hali ya juu ambao Allah amenipa. Na kama utakuwa una swali, wewe uliza swali basi juu ya hili somo nitakujibu tu vizuri na nitakuelekeza. Lakini kama utakuwa huwezi au huwezi kwa namna moja nyingine, basi nifuate ili tuweze kupeana mbinu, lakini na kukuelekezana, ili almuhimu kila mmoja aweze kuwa sawa. Na naomba uweze kunitafuta kwa namba yangu ya WhatsApp ya 0765323307. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaelekezana, basi mambo yatakwenda. Amani ya Allah iwe kwenu jamani, na kupendeni nyote kwa ajili ya Allah. Karibuni sana, subscribe channel ili kila somo linalokuja basi wewe uwe wa kwanza kulipokea. Shukran, jazakumullah khair.